Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye dada yetu hapa mpendwa kabisa, wengi mnamfahamu, Maimartha. Dada yangu, shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante sana. Kwema?
Kwema.
Hongera kwa kupendeza, umeshaini.
Namshukuru Mungu kwa kutupa afya njema sisi na kwa pamoja pia kumpa afya njema Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia. Tunashukuru Mungu.
Issue yako wewe na mzee wa upako ilifikia wapi?
Ilifikia kama ilivyoanza. Of course mimi ni mtu mwenye nidhamu na huwa sibagui, nikimwona mkubwa namjua, simjui na mheshimu. So kwa issue ya mzee wa upako, mimi kwa kazi zangu hizi nilipata habari. Habari ilikuwa kubwa pana, inaogopesha.
We, magazeti.
Lakini mimi nikaichukua, nikaitia mkononi, nikaihariri. Na baada ya kuihariri kutokana na yale maelezo, nikapata kwamba mzee wa upako anaumwa, and he was sick kweli that last time. Na hali yake hivi. Kwa namna hiyo jamani, tumuombee Mungu ambariki, Mungu amfanyie wepesi apone. Ilikuwa Mungu wa Isaka. Amsaidie apone huyu baba. So mimi ni kazi yangu. Ni kazi yangu sana. Na nikamjaribu kumtafuta nipate balance, sikupata. Lakini nikapata tu baadhi ya wahubiri wake wengine, marafiki zangu wakanambia, kweli mchungaji wetu anaumwa kweli.
Kwa hiyo watu wa karibu na mzee wa upako uliwatafuta na wakakwambia kabisa habari za ndani kabisa.
Kwanza habari ililetwa na familia.
We,
Habari ililetwa na familia.
yaani mtu wa familia kabisa
Familia yake ndani humo humo.
walikuletea.
Kanambia yani, of course maneno yalikuwa mengi, sio yote tunaweza kuongea kwenye hadhara, lakini mimi baada ya kuirekebisha ndio nikairekebisha kufikia pale. Kwa hiyo maneno yalikuwa makubwa, lakini mimi nilitambua wema wake, sala zake, upendo wake kwa Watanzania, jinsi anavyotuelewesha. Nikasema huyu baba anastahili hiki hapa. Mimi hii ni kazi yangu, na mara zote napenda niandike habari ya ukweli na uwazi. Ukweli na uwazi, nisimuone yoyote na nisisikie mtu anaonewa. Mimi huwaga sipati usingizi. Yeah.
Niliona Aristotle naye kama alikuonya hivi. Aristotle alisema kwamba chunga sana mdomo wako. Maimartha amezidi sana kuongea, umbea utakuponza.
Mdomo wangu mimi ndio unanilisha, unanivisha, ndio kazi yangu, napewa mshahara, na huu unanifanya nitoe habari watu wajue nchi inaendaje. Aristotle mwenyewe bila mimi inakuwaje, ataishije? Anataka ajue mji unaendaje, mambo yanaendaje. Kipi ni kipi, yapi ni yapi. Yes.
Niliona mzee wa upako alizungumza kanisani akasema kwamba kuna mwanadada anaitwa Maimartha.
Makubwa.
Hey, si uliona ile clip? Alizungumza kanisani kabisa, Maimartha ndio alikuwa wa kwanza kabisa kuposti mtandaoni, mzee wa upako anaumwa sana.
Jamani. Jamani.
Mambo alifika mpaka kanisani mbele ya hadhara, waumini wakasikia kabisa.
Na kwa kipindi kile ilikuwa ni ukweli. Niliripoti kweli ile habari na ilikuwa ya ukweli, na lengo ni kuwapasha habari wananchi. Wananchi wana haki ya kupewa habari jamani. Ndio maana hata pia wakati mwingine napenda kusema kwamba tutumie vizuri huu uhuru wetu tuliopewa wa habari. Kwa sababu hata unamuona mwenyewe ameridhia, anasema kweli mimi nilikuwa naumwa na kweli sasa hivi naendelea vizuri. Mimi kupitia mahojiano haya nimtakie kila laheri babangu, yashakuwa babangu wa kiroho tena, mzee wa upako namba 1, huna baya. Nakutakia kila laheri mzee wa upako, wewe ni namba 1, hakuna kama wewe.
Upako wote nchi nzima tunapata kwake babangu.
We, Chief Mwantembe yule sasa hivi.
Yeah. Chifu Mwantembe hatari kabisa, brazameni wa Yesu. Akivaa baba anapendeza yule.
We,
Hey, baba anapendeza yule akivaa. Mungu akuweke baba yetu. Bado tunahitaji maneno mema ya busara kutoka kwake. Naam.
unapokuwa unasikiliza mahubiri yake, mafundisho yake, kitu gani ambacho huwa unakifurahia zaidi?
Kwanza ananipa kujiamini. Ya, ananipa kuwa msikivu, kuwa na huruma, na ukiwa na huruma pia unakuwa na upendo. Na upendo pia unasamehe. Upendo pia unaweza kumuelewesha mtu bila hata kukasirika na kadhalika. Anatufundisha pia kutoa sadaka. Kwa kweli mzee wa upako perfect.
Upo tayari nimpigie simu uweze kuzungumza naye sasa hivi?
Mwache bwana.
Tupo live kabisa.
Mwache baba watu.
Mzee Upako na watu, sawa, Mzee Upako na watumishi wengine unatofautisha kitu gani?
Ndio. Mzee wa upako yuko very real. Hata Mwamposa yuko very real. Yeah, lakini pia others, mi sipendi kumkashifu mtu hata others, lakini wahubiri wa kweli wanaonekana. Wahubiri wa wazi wanaonekana. Kwa hiyo hapana shaka ya hao niliowataja wanajua, wanajua, wanajua tena.
Anasema atakutafutia polisi.
Mwambie mtumishi wa Mungu atafuti polisi. Anaitwa madhabahuni, anakiri makosa yake, maisha yanaendelea.
Uko tayari kuitwa madhabahuni ama uko tayari kwenda kanisani kwa mzee Upako?
Hapana shaka, mi ni mtu wa watu. Mimi chawa mama, popote nipo. Yeah.
Kwa hiyo mzee akisema njoo kanisani unaenda.
Nitakwenda. Kwanza nitapanga siku niende, hapana shaka.
We.
Mungu mmoja. Mimi ni Mromani. Of course nilikuwa Lutheran, nilivyoolewa nikawa Mromani. Kwa hiyo kutembelea dini ya baba yangu hapana shaka. Nakwenda.
Kuna kauli mbiu ambayo mzee Upako anaitumia, anasema kwamba watashindana lakini hawatashinda.
Hawatashinda. Watashindana lakini hawatashinda. Yaani mtashindana naye lakini hamtashinda. Yes, very true.
Watu wanajiuliza sana, mzee Upako kwa nini anazungumza kauli hii?
Vita ni vingi, ndio hawa kaka zetu pia kina Lema, vita ni vingi, lakini nchi, sisi wananchi, sisi watu binafsi, sisi ICU, sisi tumesimama kwa sababu tunafuata sheria, taratibu za nchi, tunaheshimu watu, tunakaa na watu vizuri. Hawatashinda. Yeah, watashindana lakini hawatashinda. Kwetu sisi hawawezi. Ndio.
Mwaka umeanza, tupo 2023. Nini matarajio yenu nyinyi kama watu wa ICU?
Kuendelea namba moja, kuwa namba moja. Kipindi chetu ni kipindi namba moja na hatutaki kabisa kuwa namba nyingine. Hiyo hiyo moja inatutosha hapo hapo. Kwa hiyo watu wasubirie tu ma exclusive ya nguvu. Mikoani huko tutapita sana kwa wafanyabiashara, tutapita kwa Watanzania, tutapita kote kutoa burudani. Na hivi karibuni tuna tour ya Dodoma. Ya juzi kati hapo tulikuwa na Sauti za Busara Zanzibar. Ya sasa tutakwenda Arusha, Mwanza na mikoa mingine yote.
Niliona Juma Lokole kama Kiingereza kinamzingua hivi pale Zanzibar. Juma Lokole.
Kiingereza kisikutishe. Ni lugha yetu ya pembeni. Kisikutishe. Hawa Wachina wenyewe ni ma multi-billionaires and they don't know how to speak English. Yeah.
Okay. Changamoto kwenye hizi kazi zenu za umbea zikoje?
Changamoto zipo, of course nyingi. Watu wanapenda kuchukua habari unayoitoa kwa umimi zaidi, in personal issues. Hapana, hizi sio personal issues. Hizi ni habari. Sisi tunawapasha habari na tutaendelea kuwapa habari mpaka habari tena. Sisi kazi yetu ni hiyo tu. Cha msingi tunafata zile ethics zetu kama waandishi wa habari. That's it.
Wewe kama chawa wa mama, neno la mwisho kwa machawa wenzako.
Kazi iendelee. Upo nyonyo?
Nashukuru sana dada yetu.
Asante sana.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?